Lakini baada ya mwezi mmoja ile hali yake ilikuwa inaweza kuzorota zaidi, hali yake ikawa ni duni sana, na baada ya pindi siku kadhaa ilisemekana kwamba yule bwana ameaga dunia.
Welcome back to our first episode of My Story. And today we are very much honored to have our first interviewer who will be telling us and taking us to his world of story, known as Zani Mohammed. Zani, asante sana kwa My Story, na wewe ndio umekuwa wa kwanza na tunafurahi kukuona na kwa sababu uliweza ukaona invite yetu. Naomba uweze kujieleza na pia uanze kutueleza story yako.
Asante sana Madam Chemutai, mi naitwa Zani Mohammed, nimetokea Mombasa na ni shukuru sana kuweza kunialika katika makala hii ya My Story ili kuelezea historia ambayo mimi binafsi niliweza kukumbana nayo katika maisha. Awali labda niseme tu kwamba wakati mwingine maisha yanaweza kakupeleka katika nadharia ambayo labda wewe huenda ikawa umeipanga. Leo nitaelezea kuhusu kisa ambacho kinaendana na mazingira kule ambao mimi ninaelewa pwani, hususan Mombasa, tukizungumzia kwamba Mombasa mara nyingi huwa ni mji ambao unahusishwa na madawa, vitu vya kawaida, yani uhalifu. Ni mji ambao unahusishwa sana na vitu kama hivyo. Katika historia yangu leo nitaeleza kisa ambacho kiliwahi kinigusa sana mimi kama binadamu. Nakumbuka nilikuwa katika darasa moja na bwana mmoja mwanangu sana ambaye alikuwa ana nadharia ya kuweza kuwa rubani ama pilot. Na sasa huyu mwanangu ndoto yake ilikuwa ni kuwa rubani, lakini katika mazingira pale nyumbani kwao, hali ya uchochole, hali ya umaskini ikawa ni changamoto sana. Sasa tukaenda darasa la kwanza tukawa pamoja, darasa la nne tukawa pamoja, tukamaliza sote darasa la nane. Baada ya mtihani ule wa darasa la nane, majibu alitoka, yangu alikuwa mazuri, yake pia alikuwa mazuri. Kwa ufupi ilikuwa tumefuzu, tukapata ile fursa ya kuweza kujiunga na kidato cha kwanza. Lakini barua za shule zilipotoka, yule bwana alikuwa amepata shule kubwa sana, shule nzuri sana kuliko mimi. Lakini kutokana na ile hali ya uchochole katika mandhari ya kwao, nini wazazi wao na familia yake haingeweza kumudu ile gharama ya karo ya kuweza kumpeleka ile shule. Basi mimi nashukuru nikaenda kidato cha kwanza katika shule tofauti ile ambayo ilikuwa yeye ameitwa. Baada ya kidato cha kwanza nirudi nyumbani, nikapata historia ambayo iliweza kunigusa sana. Yule mwanangu na rafiki yangu wa karibu sana hakuwa amepata ile fursa ya kujiunga na kidato cha kwanza. Nini sababu kuu ilikuwa ni uchochole na vile vile yale mazingira ya pwani. Kama tunavyojua, mazingira yanahusishwa sana na mihadarati. Sasa kulikuwa kuna group pale, kuna kikundi cha baadhi ya vijana ambao walikuwa masuala yao ni kama hao ya ulevi, mihadarati na kadhalika. Sasa yule bwana baada ya kukosa usaidizi, ikawa hana budi, anashawishika na wale vijana wa mtaani. Nilipopata ile historia kwamba bwana hakujiunga na kidato cha kwanza, iliniuma kwa kweli, kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ana akili kubwa sana, mtu ambaye alikuwa mbeleni huenda akawa mtu mkubwa kulingana na ile ndoto yake. Sasa baada ya kujiunga na madawa ya kulevya na lile genge baya, ikasemekana kwamba akili yake imeweza kuharibika. Ni kama akili ilimruka kidogo, akapatwa na uchaa kwa sababu kutumia hizo vitu. Sasa ilisemekana apelekwe katika hospitali zile za rehab ili akaweze kufanyiwa ukaguzi wa akili, kwa sababu ilikuwa ni hali ambayo inaweza kumwathiri yeye na vile vile familia yake pia isingeweza kumwelea, kwa sababu ni kama amerukwa sasa na kichaa. Baada ya matibabu, alifanyiwa matibabu ya hapa na pale, familia ikajiweza kujikusuru kile ambacho walipata. Walipata pia msaada kutoka kwa baadhi ya Wasamaria mwema, akaweza kupelekwa hospitali. Lakini bado kupelekwa hospitalini kule, semekana kwamba Ni utumizi ule wa vileo na mihadhari tofauti ulikuwa umeweza kumwathiri sana. Aliweza kupata na ugonjwa ule wa saratani ya mapafu kutokana na utumiaji wa vileo. Sasa ilikuwa ni vigumu sana kuweza kutibiwa katika hospitali za hapa nchini. Naam, ilipaswa sasa apelekwe katika matibabu ya nchi za nje. Lakini baada ya mwezi mmoja ile hali yake ilikuwa inaweza kuzorota zaidi, hali yake ikawa ni duni sana, na baada ya pindi siku kadhaa ilisemekana kwamba yule bwana ameaga dunia. Na kwa kweli ni kisa ambacho kuweza kuniathiri mimi kama rafiki yake, na ni kisa ambacho kiliweza kugusa familia yake, kwa sababu mazingira yaliweza kumsababisha yeye asiweze kufanya nini, kutekeleza ile ndoto yako, mazingira ya kihali na mazingira pia katika marafiki, kwa sababu tunaona kwamba ule uhusiano wa umaskini na ile gang havikuweza kufanya nini, kumpeleka katika nini, kufikisha zile ndoto zake ambazo alikuwa ameazimia kama rubani.
Pole sana kwa kisa kama hicho, na tuwaomba ndugu yako aweze kulala pahali pema peponi. Na kwa vijana, ningependa kuwajulisha jambo moja: furaha yako si lazima itokane na mihadarati ama na mambo nyingine, ila furaha yako inatakana itoke na kile kitu ambacho kitakupa, kile kitu ambacho uko na drive kukifanya, kile kitu ambacho uko na passion ya kukifanya, na kile kitu ambacho unafurahia kukifanya katika maishani mwako. Asante sana kwa wakati wako, Zani Mohammed, na tunatarajia kukuona pia siku nyingine katika hii makala yetu ya Historia Yangu. I am Chemtai. Thank you so much, guys, for being with us, and don't forget to subscribe and post on the notification bell so that you get notified the next time we post our new video.